Hello, habari, karibu sana, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Karibu sana darasani uweze kujifunza ujasiriamali. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Twende pamoja katika kujenga na kujijenga kiuchumi kupitia ujasiriamali. Leo nimekuletea kitu kingine kama mwendelezo wa sabuni za miche au sabuni za magadi kama unavyoziona hapo. Kwa hiyo tutaangalia au tutajifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho, jinsi ya kutengeneza sabuni zetu za magadi ziweze kuwa kama hivi hapo. Na tunatumia njia rahisi, kwa maana hata njia ya kukata nayo pia ni rahisi. Kama ndo mara ya kwanza unafika katika chaneli hii, basi karibu sana, upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Sasa kuna vitabu ambavyo vipo tushaviandaa, vina vipimo pamoja na mwongozo wa utengenezaji. Vitabu viko vya aina tatu kwa sasa. Kuna kitabu cha usindikaji, kuna kitabu cha sabuni za tiba, pia kuna kitabu cha Jiajiri Kwanza. Karibu sana, utatumia kwa njia ya email. Sasa twende moja kwa moja darasani tukaangalie hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Ila kwa video ya leo, nakumbuka nilishawahi kuweka video ambayo inaelezea malighafi na kazi zake. Kama utahitaji kujua hivyo, kwenye description kuna link ya playlist, utaenda kuziangalia kule. Lakini kwa sasa tunaenda kuanza hatua ya kwanza moja kwa moja, kwa maana unapaswa kwanza kuandaa ndoo lako pamoja na maji. Utapaswa kuwa na caustic soda pamoja na mzani kama huu hapo. Hii ni siku ya kwanza. Kwa hiyo ukisha size au ukishapima kiasi cha caustic soda ambacho kinahitajika, utaenda kumimina taratibu huku ukikoroga caustic soda yako kwenye ile ndoo au chombo cha plastiki ambacho mshakiandaa, ambacho ndani yake umeweka maji. Kwa hiyo utakuwa unakoroga taratibu huku unawekelea hiyo caustic soda. Kwa maana lengo la kuloweka hivi tunatengeneza caustic soda solution, kwa maana caustic soda solution ndio baadaye tutakuja kuichanganya na mafuta. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kupata hiyo caustic soda lazima uchanganye na maji kwa vipimo ambavyo vipo. Kwa hiyo utachanganya hivyo, utakoroga. Hakikisha ukishakoroga unaiacha hata kwa masaa 24. Kuna miongozo tofauti tofauti ambayo ipo, lakini miongozo yote huwa ni sahihi kwa sababu lengo kubwa ni kuweza kuifanya caustic soda yako au solution iweze kupoa na iweze kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Sasa utaacha kwa masaa 24. Siku ya pili, siku ambayo inafuata, kabla haujafanya chochote, hakikisha unaandaa moldi yako au sanduku la kufyatulia sabuni. Hili ni sanduku ambalo utakuja kuweka rojorojo letu tutakavyoliandaa. Sasa kabla tujachanganya caustic solution pamoja na mafuta, unapaswa kuandaa sanduku lako, kwa maana utakuwa na nailoni kama hilo hapo. Utafungua sanduku kwa sababu sanduku bora lazima lifunguke pande zote nne kama lilivyo la kwangu hilo hapo. Kwa hiyo ukishalifungua unachukua nailoni yako unatandaza pale juu. Ukishatandaza vizuri utachimbia kama ninavyofanya hapo. Lengo ni kuweza kufanya uji wangu nikishaweka humu ndani usiweze kupenya mle pembeni kwenye joint na ukawatokelezea nje. Pia angalizo, hakikisha nailoni lako halijatoboka sehemu yoyote, kwa sababu likitoboka basi utakuta ule uji unatokelezea nje. Haya yote tunafundishana, tunapeana hints, tunapeana maarifa ili tuweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tunajua hali ya sasa iko vipi. Kwa hiyo na wewe chukua hii fursa uweze kunufaika nayo, na unaweza kushare hii video ukampa mwingine akaiangalia, akapata fursa, akatengeneza sabuni, akaweza kuuza, akafanya vitu vyake vya msingi katika maisha kupitia ujasiriamali, kipengele cha sabuni za mche au sabuni za magadi. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo hakikisha ukishaweka na nailoni lako liko safi, umelainisha, unafunga loki zangu. Angalia jinsi ninavyozifunga loki zangu, sio complicated, kwa maana ni loki ambazo zinaweza kufungua kwa haraka na loki ambazo zinaweza kufunga kwa haraka. Kwa maana jinsi gani sanduku jinsi nilivyo design ni kwa uzuri tu, ni design kwa ubora kiasi kwamba ni rahisi sana kulitumia na inakupa kitu bora zaidi. Unakuta mwingine ana complication, anataka sanduku si la chuma, unakuta vitu vinakuwa vigumu. Kwa hiyo kama hivi hapo tayari shaweka hapo. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kuchanganya ule mchanganyo wangu na kuweza kumwaga uji humu. Sasa twende tukaangalie. Mafuta yangu ni haya hapa, ni mafuta ambayo natumia ni mafuta ya mise au wengine wanaita mafuta ya mbosa. Unaposema mafuta ya mbosa unaelewa ni yale ambayo mafuta yanatokana na kukamuliwa kwa kokwa za mchikichi. Ya iko hivyo. Kwa leo naenda kutumia rangi ya blue, kwa maana nitatumia rangi kuweza kuweka yale mawingu yangu au maua yangu, nitatumia rangi ya blue. Kwa hiyo hatua ambayo inafuata ni kuweza tu kuchanganya mafuta na ile caustic solution yetu kama tulivyoiandaa na ikakaa kwa masaa 24. Ni vema ukawa unaweka taratibu taratibu huku ukikoroga. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na mtu mwingine akaweza kukusaidia hiyo kazi, Wewe unakoroga yeye anamiminia taratibu taratibu hadi ile caustic solution itakapokuwa imeshakamilika na kuweza kuchukua hatua ambazo zinafuata, unaona? Sasa ikishakuwa tayari inakuwa na muonekano kama huu hapa, inakuwa na muonekano wa mng'ao, yaani inang'ara fulani hivi, inang'aa. Unaona, hivyo ndivyo basi ujue itakuwa tayari. Hakikisha unakoroga kwa ustadi mzuri ili sije sabuni yako ikawa na mapengo mapengo au mapango mapango baadaye kule, kwa sababu unakuta kunakuwa na vikevukevu fulani vinakuwepo katika sabuni. Ukiona vile ujue sabuni haikukorogeka, kwa maana lile rojo haijakorogeka vizuri. Lakini mimi la kwangu nakoroga kwa ustadi, kwa sababu nina uzoefu, kwa sababu nilishajifunza hivyo, kwa sababu usiogope kujifunza, kujifunza kunaga mwisho. Sasa ukishahakikisha umekoroga tayari na unataka kuweka rangi, punguza kiasi kidogo sana, kwa maana unaweza kuchukua hata kama robo nusu lita au lita moja, unaweza kukadiria hivyo. Alafu baadaye katika ile nusu lita au lita moja unawekelea rangi kwa vipimo ambavyo ushaelekezwa na mwalimu wako, au kama mwalimu wako ni Isa Hamisi Namtike atakuwa ameshakwambia uweke kiasi gani. Baada ya hapo utakuwa unachanganya, hakikisha hiki kiasi kidogo chote kinakuwa rangi moja, kwa maana kinakuwa rangi ya blue. Kama unatumia rangi ya blue, kwa maana inakuwa rangi ya blue. Kwa maana hivyo ndivyo hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa ili kuweza kutengeneza mawingu katika sabuni yako ya mche ili uweze kupata sabuni ya magadi. Baada ya hapo utakuwa unachukua lile rojo. Mimi rojo yangu ilikuwa mzito ndio maana nataka kwa kikombe. Wewe ukipata rojo jepesi ile, kwa maana utakuwa tu unamimina hivyo, unamiminia. Alafu baada ya hapo unaweka ile ule uji wako wa sabuni, lakini ambao umeweka rangi. Kwa maana hivyo ndivyo inavyokuwa. Kama rojo langu ingekuwa jepesi, basi ningeweza tu kuchuruzisha hivi, inachora tu safi kabisa. Kwa hiyo mimi natumia kwa sababu ni mzito. Kwa hiyo kunakuwa na matabaka fulani hivi, unaweka mara ya kwanza jeupe, ule uji mweupe, alafu juu unaweka sabuni yako ambayo ulishaweka rangi ya blue, hivyo hadi pale mchanganyiko wako wote utakapokuwa unakamilika. Pia tutaangalia jinsi gani ya kuweza kucholea maua, hivyo utakuwa umeshaelewa, utakuwa umepata maarifa na uweze kuweza kuangalia jinsi gani itakavyopaswa kufanyika ili uweze kupata kitu ambacho ni bora zaidi. Vipimo ni kila kitu, lazima uweze kuzingatia vipimo. Na ndio maana hapo sasa kuna wanafunzi wetu ambao tunawafundisha kule WhatsApp, na kama wewe ambao unaangalia upo katika darasa letu la WhatsApp, unaweza comment yes teacher, nipo katika darasa lako la vijola, darasa la ubuyu, darasa la nini la nini na nini, tukaweza kuwakaribisha wengine. Sasa namna ya uchoraji, nimeshamaliza kuweka uji wangu wote wa blue pamoja na mweupe. Nachora tu, unaweza kuchora SS kama ninavyochora au unaweza kuchora 88. Unaona, ni namna tu wewe unavyotaka kuchora. Cha msingi unatengeneza mazingira fulani ya zigzag ili uweze kupata maua ambayo ni mazuri ukija kuitoa sabuni yako. Sasa unakuta mwingine anachora kupitiliza hadi uji wote unakuwa wa blue. Kwa hiyo unachora tu kiasi. Hivyo ndivyo itavyokuwa. Hii sabuni yetu ni tayari. Angalia video jinsi gani ya kuweza kukata, iko chini hapo.